Ilipasuka kutoka chini mpaka juu, ndio wananchi wakaona Mungu direct. Kwa hivyo saa hii kama uko na matatizo, unapiga magoti ukiomba Mwenyezi Mungu anasikia. Si lazima upitie kwa mtu ndio Mungu asikie maombi yako. Hata kwa siasa ya gavana ya Bungoma tunaondoa mabroka, wananchi wanadili na gavana mwenyewe moja kwa moja. Tumeelewana? Hata wale ambao wananidharau, wale kwa kutumia macho ya wanadamu na kuona kama mimi sifai, mimi ningependa kuwakumbusha wakati Mungu alikuwa amewaambia makuhani wakati hiyo kwamba watafute kiongozi kwa familia ya Jese, vile Mungu aliwaambia wale ambao walikuwa karibu na yeye, wale wenye macho ya wanadamu, wakafikiria ati ndio kuwa kiongozi lazima ukuwe mtu ambaye umenona, uko na gari kubwa, wewe ni mtu ambaye uko na kilo kama 190. Wakakimbia kuleta wale ambao waliona kwa macho yao kwamba hao ndio wanafaa. Biblia inasema mafuta haikumwagika. Mungu alikataa maneno yao. Mpaka ule akaambia Mungu ati unajua sasa Mungu, hawa watu wote wameisha, ule tu amebaki ni kijana mwingine mdogo ako anachunga ng'ombe huko kwa sababu hafai kukaa kwa hii kikao hii. Mungu akasema leteni huyo. Si yeye ndiye alikuwa kiongozi? Si yeye ndiye alikuwa king? Sasa yule ambayo wale watu wachache wanadharau ati hawezi kuwa gavana ya Bungoma kwa sababu mama yangu haijulikani, baba yangu haijulikani. Mimi nawaambia kwa nguvu za wananchi na kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitawashinda asubuhi na mapema. Wakati nimetafuta kiti ya Kimilili kuwa mjumbe yenu mwaka wa 2017 nikiwa kwa chama ya Jubilee, walinidharau, wakanitukana, wakaniita majina, wakasema sifai. Nyinyi mkanipigia kura nikakuwa mjumbe yenu. Nikaanza mpango hapo ya kubadilisha mashule zetu, na mimi vile nimewaahidi by mid next year ile kazi yangu yote ya CDF nitakuwa nimeimaliza. Ndiyo tukianza kutafuta kura ya kutafutia kura rais wetu wa nchi ya Kenya. Wacha niwaulize watu ya Kimilili. Nyinyi mmeniambia tu juzi hii function ya kutafuta pesa hapa ni function kidogo sana. Lakini huyu vile Matus aliniambia, mimi nikapigia simu Secretary General wa chama cha UDA, akakubali kufika hapa. Na sasa uzuri nikipiga simu alikuwa na rais wa nchi ya Kenya hapo karibu hapo. William akasema wewe SG unaongea, na alisema naongea na Didmus Wekesa Barasa. Sasa yeye akiwa hapa ametumana mchango yake hapa kwa hii function ya hapa hii. Which president of an African country can send money to a function of a church that is smaller to this level apart from William Samoei Ruto? Those who feel that William Ruto cannot continue to be president of the Republic of Kenya, I want to tell them that William Ruto serves the mighty and living God, and that God will speak to their hearts and they will vote for William Ruto in 2027. Iko namna hiyo, siko namna hiyo? Nyinyi mnataka mimi niendelee kutembea na rais wetu wa nchi ya Kenya? Niendelee kutembea na William? Ndio tutafute maendeleo nchi yetu isonge mbele. Mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi naanza mchango yangu ya shilingi 200,000. Na nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu niite Secretary General wa chama cha UDA Hassan Omar Hassan.
Asanteni sana, asante sana ndugu yangu Didmus Barasa. Bwana Yesu asifiwe. Presiding Clerk Deborah Macheti.
Superintendent wetu General ndugu yetu Robert Makari. Oh, ni wewe. Vile vile ndugu yetu chairman ameniambia naitwa Mattress, nimemuuliza kwa nini, lakini nikaambiwa baadaye jina lake ni Robert Simiyu. Na vile na wote viongozi wa hii Friends Church hapa Kimilili, watu wa Kimilili kwa ujumla, ni heshima kubwa sana leo kwa uwalishi wa rafiki yangu, mtu wetu mwandani kabisa katika chama cha UDA, msingi wetu katika wale ambao waliimarisha chama cha UDA ndani ya maeneo ya mashariki, ndugu yetu Didmus Barasa, ambaye heshima yetu kwake kama chama na ya rais ni kubwa kupita kifani. Rais ameniambia mwanzo kabisa niwashukuru sana kwa maombi yenu. Kuanzia achukue hatamu ya uongozi karibu miaka 3 iliyopita, wale ambao hawakuwa na furaha kwamba Mungu ameinua kwa uwezo wake kwa yule anayemtaka, kijana maskini asiye na baba mkubwa wala mama anayejulikana, akawa rais wa Jamhuri ya Kenya. Ilikuwa ni kwa lugha ya Kizungu ni one sabotage after another, kumtimba na kumtimba na kumtimba. Katika miezi yake ya kwanza wakamlaumu yeye kwa maafa yote ya viongozi wote waliopita. Wakauliza, mbona mahospitali hayajajengwa katika miezi 3? Mbona mabarabara hakuna? Wamwachia madeni mengi yale ambayo yalikuwa ni ya kuporomosha ile serikali. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, kwa fikra za wale wako katika serikali ya Kenya Kwanza, kwa maombi yenu kama raia wa Jamhuri ya Kenya, sisi tukaibuka washindi. Yale yote waliokuwa wakijaribu kusabotage kwa miaka 3, walikisema sijui SHA haitofanya, manyumba hayatojengwa, ukulima utoimarika, sijui watoto vijana watopata ajira katika masala ya ile creative economy, kwamba hakutokuwa na barabara katika maeneo mengine ya taifa la Kenya, wakifanya mpaka Stizai. Leo wamefikiwa na maendeleo ambao marais 4 waliopita hawakuweza kutimiza. Na hii yote rais anaamini ni kwa ajili ya Mungu na raia wa jamhuri hii, na anashukuru sana kwa maombi yenu. Wale ambao waamini rais, mimi huambia ndugu zangu wa Kristo, mimi nilikuwa nikiangalia picha za vijana walipokuwa university. Hata sisi tuko na picha zetu tulipokuwa university. Rais Ruto tulikuwa tukiona yeye na Mama Rachel kuanzia wako wadogo wameshika Biblia, wengine wameshika chupa ya pombe. Alafu leo kuna mtu anaweza kosoa imani ya mtu, dini ya mtu, itikadi ya mtu. Ni kitu ambacho mwache Mungu peke yake awe hakimu, sio. Na sisi tumesema katika hii taifa, hili si taifa lile ambalo ni la kukosa dini. Hili si secular republic. This is a government that believes in God. Na sisi tutahakikisha katika masala nyumba za Mungu, kama ni za Waislamu, kama ni za Wakristo, kama ni nyingine zozote, tutaweka msingi, maanake sisi imani, msingi wetu lia na itikadi zetu na yale uzoefu wetu kuwa na watoto wa heshima ni kuhakikisha kanisa, msikiti na dini imedumu ndani ya Kenya. Tusipofanya hivyo, presiding clerk Bi Debra, tusipolinda kanisa, tusipolinda dini, ndio tutaletewa zile itikadi leo za wanaume kwa wanaume kuoana, wanawake kwa wanawake kuoana, ukosefu wa adabu na ukosefu wa heshima. Sisi, we are a country that does not have an official religion, but is a country that believes in God. Kwa hivyo maombi yenu ndio yametuzuia, na naomba zaidi muendelee na hayo maombi. Na huyu ndugu yetu Didmus, umetushikilia sana wakati mgumu, kama vile ulivyotushikilia. Chama cha UDA kitasimama na wewe mpaka mwisho, utimiza azma yako. Sisi si wale ambao leo siku ya dhiki unasema, siku ya faraja tunaambiwa kwa wengine. Akufae kwa dhiki ndiyo rafiki. Wakati tunakibuni chama cha UDA, waanzilishi wa chama cha UDA mmoja wao ni Didmus Barasa.
Kwa hivyo leo nyinyi mko na founder member wa chama kinachotawala taifa la Kenya. Lakini sababu moja kubwa pia imenileta mimi huku. Opposite ya mashariki ni magharibi. Nyinyi mnalinda ngome ya Kenya ya magharibi, sisi tunalinda ngome ya Kenya ya mashariki. Lakini sote sisi jamii za kipwani na nyinyi jamii ya Mulembe, tumekuwa na dhiki hizo hizo, umaskini huo huo, tulidharauliwa na majina na kasumba hizo hizo. Sisi tukiitwa wavivu, kuongojea nazi kuanguka, watu wakija kutuchukulia mashamba yetu. Nyinyi mkaitwa majina, mkasemekana sijui Mluya kazi yake ni hii na hii. Hayo hayakuletwa na Rais Ruto, hayo yaliletwa na wale mabwenyenye, wale waliokuwa wanaitwa makoloni mamboleo, walipoanzisha taifa la Kenya na Jamhuri ya Kenya, wakaendeleza watu wao, wakawacha wengine nje, wakaendeleza ile ile sera ya mkoloni ya divide and rule. Leo ndio sisi serikali ya William Ruto inasema sisi tuna unite and rule. Wale ambao hawajaona barabara wataona barabara, wale ambao hawajaona manyumba wataona manyumba, wale ambao hawajaona maji katika miaka 60 kutakuja maji ndani ya majumba yao, wale ambao hawajapata nyadhifa za serikali watapata nyadhifa za serikali. Sababu kuu William Ruto, wengine wanasema sijui aende, ndio sababu sisi tunasema abakie. Wale ambao walikuwa ni wachoyo sasa wameona serikali pia wengine wamefikia, ndio wanaleta uchoyo wao kwa kusema Ruto must go. Sisi tunawaambia uchoyo wenu ni two term, tutawajibu. Wameona wenzao wakaita Waluya majina, wakaita kila pembe ya taifa majina, mabwenyenye walioanzisha hili taifa. Sisi wavivu, wale sijui watu wa kazi nyumbani, wale Wajaluo sijui wakawatia ila, sijui Mjaluo anapenda ukubwa atakukojolea, wakawafanyia kila mtu ila, wakajiwacha peke yao. Lakini sisi twawaambia hatutaki kubagua mtu. Lakini ukikosa kuwa katika hii serikali ya muungano utabakia nje katika baridi kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo nataka kuambia jamii ya Mulembe, nyinyi kama sisi hatujakuwa kwa serikali kwa muda mrefu. Msiwe watu ambao hamujui kulinda kile kimewajia na kuweka msingi ya kukinawirisha. Hii Secretary General kilikuwa kimekaliwa na Mluya, lakini akawa careless, mtu hajui kulinda kitu ambacho kina thamani, akapoteza usecretary general wa UDA, akaenda sijui kuwa naibu wa Munyoro. Hiyo ni akili ama ni ubunuasi huo? Haya, kuna mwingine naye kila wakati amepawa secretary generalship nyingine katika chama kingine pia kikubwa chaitwa, naye pia ni kashfa juu ya kashfa. Kwa hivyo mimi nimeamua sasa, mimi ndio secretary general wa BBG yote. Mimi ukinisikia nazungumza mimi, shika yangu, sio ya yule ya yule. Lakini wakati huu ndio tumeona vyo, tumeona KRA boss, tumeona DPP, tumeona maboard directors na mawaziri na vyeo vingi kabisa. Hata huyu senator pia Connie Wakwabubi ambaye ametumwa na rais atembee na kina mama ndani ya maeneo haya. Wakati sisi tunaanza kuweka msingi wetu, waambia watu wako watoke. Sisi kutoka pwani nawaambia hatutoki ng'o, na nawaomba nyinyi na mimi pia sasa naji kuwa Mluya, hatutahakikisha hakuna Mluya atatoka katika serikali. Mkiniambia mimi nisongee, nitasongea. Mkimwambia mwingine asongee, atasongea. Meza ikiwa haitoshi, tutazidisha meza, hatutopunguza watu. Viti vikiwa vidogo kidogo, tutaongeza viti ili kila mradi, kila Mkenya akae ndani. Na mimi pia ndio nawaomba, mimi sina shida nao kama kina Natembeya. Twawaomba njooni mshirikiane na Ruto. There's never been a government more friendly, more amiable, more responsive to the people of Kenya kama the William Ruto government. Kuja ushikane, wacha kutembea huko, njoo utembee hapa.
Watafuta nini? Wale uko nao, natembea nao, mafadhili wao kina Kenyatta ndio walituweka pale tuko. Wameghadhibika, wamepoteza serikali, wanawatumia nyinyi sasa kuregesha mikononi mwao ili waregeshe zilizokuwa. Jana mgombea mmoja urais alisema atarudisha kikamilifu na atang'oa sera za William Ruto, na ndio tukamwambia na yeye hatoikanyaga ile State House. Haiwezekani utuambie sisi mattress. Unakwenda shule uko standard form 4, asante, mnaenda kujisajili vitambulisho. Hata pia tuhurumiane, mnaenda kujisajili vitambulisho, vingine vinarudi. Classmates wa watoto wenu kwa ajili wafanana na sisi wanaambiwa subject to further vetting, vinarudishwa vitambulisho, watoto wetu wanatuambia, "Mom, Dad, I was told I have to go for further vetting." Kwa nini tunadhulumu watoto? Iko shida gani William Ruto akisema watoto wote wasibaguliwe, watoto wote ni wetu? Miaka 60 tumeambiwa sijui tulete ID za babu, za nyanya, sijui birth certificate, sijui ya ajuza. Itawezekanapi? Tukadhulumu Wakenya wachache. Lakini sasa nyinyi natawapatia ile ile message ambayo nawapatia watu wetu wa Mombasa na Pwani. Inasemekana ni ukweli katika orodha ya census ya Kenya kwamba jamii ya Waluhya ni wa pili katika idadi ndani ya taifa la Kenya. Sisi tukabaguliwa kwa miaka mingi, tukaambiwa sisi ni minorities and marginalized. Lakini wacha niwaambie utafiti wangu, kumbe tuliwekwa katika fikra hiyo na kasumba hiyo. Sasa kumefunguliwa usajili wa ID. Nendeni msijisajili kama Wakenya mwanzo, na sisi tunaendelea kujisajili. Sisi na nyinyi safari yetu ni ndefu. Ile safari ya kina Masinde Muliro lazima tuimalize. Ile ya kuleta heshima ya Jaramogi Oginga Odinga, ya kina Ronald Ngala, sisi ndio watoto wao, tunaenda na fikra na itikadi zao. So nawaomba mwende mujisajili, alafu mwende mujiandikishe kura, na wale wamejiandikisha wahakikishe siku ya kura kila mtoto, kila mtu mwenye kitambulisho kwenda kupiga kura. Waluhya wako na idadi kubwa, lakini turnout yao ni kidogo sana. Ndio juzi wabunge wakisema hichi kiti mashariki magharibi iko karibu zaidi na Sugoi kuliko maeneo mengine. Wanasema hichi kiti mkija tukimsaidia William Ruto two term, si nyinyi mko karibu na Sugoi? Si uwezekano kuja huku ni mkubwa zaidi kuliko kurudi Rivers. Number 2, kama unataka urais, shortcut ni gani? William Ruto ameuliza one more term. Nyinyi mnasema oh, sijui twenda na huyu, sijui Kalonzo, sijui Matiang'i. Yamaanisha muongoje two term ya Kalonzo, Muama na two term ya Matiang'i, alafu ndio iwe two term ya Western. Lakini hii baada ya Ruto two term yaanza. Common sense. Hii ndio safari ya rais. Huyu tunayemsupport ashafika, amebakisha pafupi. Yule anayetaka amebakisha parefu zaidi. Na kusema kweli, hata kama ni parefu, wa kumshinda William Ruto hayuko, hatumuoni na hatokuweko. Lakini sasa hata kama William Ruto atakuwa rais, sisi tunaomba mtupe governor hapa kwa jina la Didmus Barasa. Tunataka mumsaidie katika safari yake, kumpa yeye nguvu ndio kumpa William Ruto nguvu. Na wewe katika kuwa ndio katika mmoja wa msingi wetu na ndugu zetu wengine hapa ndani ya Mashariki, kuwa ni mtu wa kuleta unity, wa kumjumlisha kila mtu, hata wale ambao tuwafikiria ni maadui sana, nenda uwashauri wakae hapa, waoneshe safari ya Mulembe Nation is more feasible, more practical.
Nini ambayo haijafanyika ambayo haiwezi kufanyika? Appointments zimekuja. Barabara tunajengewa kwa maeneo ambayo hayajaona barabara kuanzia independence. Majukumu ya kitaifa tumepewa kwa wingi. Nani alifikiria siku moja kutakuwa na katibu mkuu katika chama tawala kutoka pwani, kutoka jamii ndogo? Hiyo ndio Kenya inavyokwenda na inapokwenda. Lakini kura yenu ama risasi yenu na nguvu yenu ni kujipanga. Kwa hivyo ndugu yangu Didmus, shikana mkono na wenzako. Your victory for Bungoma is not enough. We must win the national level. Na hapo sasa ile meza ipanuke zaidi, usiwe mchoyo. Kwani iko nini ambayo haiwezi kutosha wale wengine? Natembea iko nini ambayo wewe unafikiria Waluhya hawajafanyiwa uje katika uambiwe useme ifanywe? Hamujafanyiwa 62 years, lakini sisi tutaifanya. Hakuna jambo limeitishwa na kina Didmus amezungumza juu ya mabarabara, juu ya shule, juu ya mambo ya Huduma Center ambayo haijafanywa. Kwa hivyo usipige nduru nyingi nje. Wewe ingia ndani uone. Sisi tumeingia, mimi nimesongea. Tukaona Joe anakuja nikasongea, sijui nani akaja tukasongea, na mwingine yote atakayekuja tutasongea. Tunaminyana, pumzi hakuna, lakini tuko ndani. Kwa ajili tunapanga mbele. Tunapanga mbele. Kwa hivyo kama vile nimesikia viongozi kama vile Musalia akiwaambia, mkitaka kuwa katika serikali mubakie hapa, na hakuna mtu atakaweza shinda William Ruto kwa mapenzi ya Mungu na nguvu za raia. Na mimi niko na imani.